Kwa nini waanzilishi wote wenzangu na mimi tuliokuwa wote tukifanya biashara hapa mpaka ikafikia hatua ya kubomoa soko kuanza kuliboresha, sioni wenzangu wote wanagawiwa kuponi na kwenda kugawiwa vizimba na mimi nikiwemo? Hiyo roho iliniuma sana, yani nilichukia sana. Kutokana na nini? Sisi tuna familia na tulikuwa tukitafuta riziki kupitia hapa. Bado mimi nina mtoto wangu wa kike alifiwa na mumewe, ninalea watoto ambao hawana baba watatu. Nategemea na mimi nipate riziki humu. Lakini sisi tulinyimwa vizimba, mpaka leo sina kizimba na wenzangu wote wengine tuliokuwa nao hawana. Mimi nafanyia biashara kwenye vizimba vya wenzangu humu ndani, nimeomba nipate kujishikiza ili nipate riziki, kwa sababu kama mwanadamu huwezi kukaa bila kutafuta riziki. Kwa hiyo hiyo ndio kero yetu kubwa, tunataka na sisi tupewe vizimba vyetu.
Mwenyekiti kauza maeneo ya watu, umeelewa, na viongozi na meneja wa masoko. Tunaenda kwa mkuu wa wilaya mara ya kwanza vilikuwa vijauza vizimba, tumerudi yule meneja wa masoko atuambia hata mwende Kakukula, hata mwende wapi, sisi ndio kila kitu. Umeelewa, hata mkienda wapi nyinyi hampati maeneo. Umeelewa, tunarudi wanauza kama viwanja vya bao vya ulisi. Utoa 500,000, utoa 200,000, toa milioni, toa mengapi? Wanauza kama viwanja vya bao vya ulisi, wanatunyima maeneo yetu. Umeelewa? Sasa namuomba mkuu wa wilaya mimi hapa asimamishe ule mkopo mpaka nipate maeneo pa kufanyia biashara ndio nilipe nyumba yangu ikiuzwa mimi nitakaa wapi na watoto wangu? Umenilikopa nifanye biashara. Leo nafanya biashara, sina eneo la biashara na ndio nilianza kulilia. Nishaenda kwa mpaka wenyekiti wa serikali za mtaa wa huku kila mtu anataka kumshtakia. Umeelewa? Mwenyekiti kauza, anauza Jumaa na tubwa Jumanne anakununua magari, manyumba, manini, anauza kama jumba babake ya ulisi. Kwa shamba la babake la ulisi. Sisi tunahangaika na watoto zetu wanasoma. Hawana mikopo chuo, tuwasomeshe tufanye nini? Kwa sababu hapa tunaumwa moyo, sio tunaumwa moyo eti moyo mawazo. Na siku ngapi singi soko na acha watoto. Wanasema sio mfanya biashara, kaja sokoni anatukuta biashara tunafanya. Leo mfanya biashara, wauliza kwa mimi hapa, sio hapa kauliza hata kama sio sifanyi biashara. Leo sema nini? Anaona mimi naumwa moyo siku hizi anamwimbia kwa sababu ya yeye. Yeye anapa watoto wake na Mwenyezi Mungu atamulani.
Vizimba vingi vimeuzwa humu na kamati ya soko ukishirikiana na meneja wameuza sana. Hatupepesi macho, hata kama sisi tunazungushwa tufanye nini, lakini vimeuzwa sana. Hata kama tukisema kwamba walete hati walizonazo hao na sisi tulete za kwetu, si ndio? Ziko tofauti. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu, sisi tuombe mama yetu, ili soko nalijua vizuri. Wakati unakuja hapa ulikuta watu wanauza pale, ukasema jengo lile likijengwa wakae kwanza hawa, si ndio? Watu wakatii. Majengo haya yamejengwa baada ya miaka 4 tukiwa sisi tulishabomolewa mabanda yetu. Leo tunaambiwa sisi si wafanyabiashara. Sio kweli. Haki ya mtu itekelezeke. Tunaomba mama yetu utusimamie hawa kina mama wanyonge, wapiga kura. Tunapeleka wapi chama chetu? Wapiga kura hawa leo wananyanyasika, wanaambiwa kwamba hawana vizimba humu, na vizimba vimeuzwa, vinauzwa kati ya 500,000 mpaka 700,000. Na wapo watu hapa ambao wameacha kutoa hizo hela, wapo. Tukisema tu waongee wataongea, wapo. Wameambiwa toa 700,000 wakakataa, sisi hatutoe.
Hili la uuzaji wa vizimba ambao kuna wengine wameachwa na bado wako barabarani wanaendelea kutamba, huku wengine wamepoteza pesa zao. Mheshimiwa DC waitwe waje wamalize hayo mashitaka yao, uchunguzi ufanyike, na kama wakikutwa wako kwenye matatizo hatua zichukuliwe. Tumeelewana? Si ndio mmelalamika? Wewe baba, si ndio unalalamika hapa? Umesema karibu na wewe uanguke kabisa.
Kutoa 700,000 na kizimba nikanyimwa.
Haya, na wengine wote ambao mmefanya. Tumeelewana? Hii serikali ni serikali sikivu, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tutahakikisha kwamba wale wote ambao walifanya kinyume na utaratibu basi hatua zitachukuliwa. Tumeelewana eh? Tuaminini kwamba hilo ndio tunaenda kulifanya na hiyo ndio ahadi yetu kwenu. Sawa eh?